Tuna matumaini makubwa kwa sababu vijana tulionao ni vijana wazuri, na wale waliokuwa nje ya nchi kama Misri, kama kina Samatta kutoka Belgium, wote wameshafika na wako kambini sasa hivi wanaendelea mazoezi. Na kwa kweli kwa timu yetu ya Taifa Star, mazoezi walionayo na utayari walionao, jambo moja kubwa naloliomba kwa wananchi ni hamasa tu. Mpira watu wanasahau sana. Mpira ni dakika 90. Haina timu kubwa wala haina timu ndogo. Lakini ndani ya dakika 90 nafasi kubwa tunaoipa ni namba 12 ambayo ndio shabiki. Hamasa ikiwepo nzuri, na ndio maana ukaangalia hata mashindano ambayo juzi Simba wameshinda dhidi ya ndugu zetu wa DRC Congo, ni kwamba kila timu ilishinda kwao. Kwa nini kwao? Kwa sababu hamasa inapokuwa kubwa inaongeza morali na mchezaji anajua kabisa kwamba sichezi peke yangu tu hapa, nacheza huku nyuma kuna watu wananitegemea. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na washabiki wa mpira wa vilabu vyote tuhakikishe kwamba tunashiriki na tarehe 24 tuje kwa wingi uwanja wetu wa Taifa kuishangilia timu yetu ya taifa. Vilabu, utofauti wetu hauwezi kuwa na tija kwenye timu ya taifa. Nikwambia tu hapa katika vikosi tayari ukiangalia wachezaji karibia 4 wa Yanga wako kambini kwenye timu ya Taifa Star. Simba wapo na baadhi ya timu zingine. Manake hao wote wameunganikana, wamekuwa timu kimoja. Kama wachezaji wenyewe wa Yanga na Simba wako timu ya Taifa Star, wewe shabiki unabakije na kuendeleza klabu wakati ni siku yako ya kuitangaza taifa lako?